Ni kitu ambayo kila familia inaweza sema imekumbana nayo. Kwa hivyo ni topic ambayo iko karibu nami sana, na vile Celestine na mtazamaji tumekuwa tukiongea ama tumekuwa tukisoma, tumekuwa tukiangazia mambo ya familia, tumekuwa tukiangalia vile tunaweza ishi vizuri kwa ndoa na kwa familia ambazo Mungu ametupatia. Na hii ikakuwa ni maswali ama swali ambalo wengi wameuliza: je, mume wangu, mke wangu ama mtoto wangu akiwa mlevi nitamsaidia aje? Na ndio siku ya leo sasa tutakuwa tunajadiliana ama tunaongea, tunaangazia haya mambo. Kwanza kabisa najua mwenye ako pale mtazamaji anajiuliza, sasa mwenye anatumia pombe nitamfanya aje? Kuna maswali ambayo mtu hujiuliza, anajiuliza nitafanya aje na huyu mtu nitamsaidia aje? Tutakuwa tunajibu haya maswali yote na najua tutakuwa na wakati mzuri. Kwa hivyo vile nimesema ni kwamba familia hujiuliza huyu mtu tutamsaidia aje, kwa sababu wenye wanatumia pombe huwa wanapatiana promises kwamba nitaacha hii pombe, nitaacha hata dawa za kulevya.
True.
Hata kama leo tunaangazia mambo ya pombe, tunajua kuna dawa nyingi za kulevya. Na tunajiuliza tutawasaidia aje, tunajiuliza ni siku gani kuna hope, ataacha huyu mwenzangu, huyu mume wangu, huyu mke wangu ataiacha, ataacha hii mambo ya kutumia pombe. Lakini mtazamaji, nataka kukueleza hivi, kuna hope.
Yes.
Si kusema kukunywa pombe ni ugonjwa kama magonjwa mengine yoyote. Kuna hope ambayo ni kwamba kuna njia unaweza saidia ule mtu, ama kuna vile unaweza kufanya kitu tunaitwa enabler, ama kumsaidia kuendelea kukunywa ile pombe. Kwa hivyo ni vizuri tusikue enablers. Enablers ni watu wale unamupatia pesa, unampatia fedha, ama wakati anafanya mess ya pombe unamsaidia. Ni kusema kwamba yeye hata learn, hata jua ile kitu ambayo anafanya ni kitu ni makosa.
Ni makosa.
Ataendelea kwa sababu kitu moja ni kwamba anajua akienda kwa mam kama ni mtoto ama kwa baba yake atapatiwa zile fedha. Kwa hivyo ni vizuri tukue careful, tusikue enablers, tusikue watu wa kuongezea hiyo motisha ya kukunywa. Ama tuseme ni huyu mwanaume ama mwanamke, bibi anakunywa hii pombe, tunakuwa tunawafichilia. Tunakuta kwamba familia zingine watu wanataka kujificha. Unataka kama sisi pia Wakristo tunataka kuleta ile kuonyesha tuko sawa. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunaficha familia zetu. Tuseme ni mtoto anatumia hizi dawa za kulevya, hii pombe, unataka kuficha na unataka hata kumficha kwa nyumba. Ama tuseme ni mume anakunywa hii pombe, bibi anaweza kuwa anamfungia, ama bwana anafungia bibi yake, ndio watu wasijue.
Ukweli.
Tukumbuke kwamba familia, vile mnaishi ni muhimu sana, na haijalishi vile watu watasema. Kitu ile muhimu ni vile utasaidia mwenzako, ukuwe support system, lakini si kumwenable na kumuficha, ndio watu familia yako isionekane nje kwamba hamjaokoka, hamjakaa vizuri. Kwa hivyo kuna umuhimu ya kama kuna shida unajaribu kutatua, lakini si kuficha.
Aha. Na labda mtu anaweza uliza swali kwamba kuna watu ambao hata labda wakiingia katika familia ama walipokuwa wanaishi maisha ya pale mbeleni hawakuwa walevi, hawakuwa wanakunywa pombe, then all of a sudden unapata mtu ameanza kunywa pombe, ameanza kulewa, na labda kuna watu ambao wanajiuliza haya maswali kwamba what really triggered this? Ni labda baadhi ya mambo ambayo yanaweza changia sana mtu kuanza kulewa iwapo hajakuwa akilewa. Labda ungeangazia hilo.
Okay, asante sana Celestine. Kweli kuna watu ambao huolewa alafu mwenzako hakuwa anatumia hii pombe, na wakati unaingia kwa hii marriage unakuta ya kwamba alikuwa anakunywa pombe lakini hukuwa unajua. Pia kuna ile tu unajiingiza kwa marriage ama ndoa na unajua tu mwenzako alikuwa anatumia hizi dawa za kulevya ama pombe. Kuna vitu nyingi ambazo zinaweza kuwa zinasababisha watu kutumia pombe. Kitu moja rahisi sana ni marafiki.
Marafiki ambao tunaweka, wale tunakaa na wale, ile social life yetu inaweza sababisha sana mtu kukunywa hii pombe. Wakati unatoka kazi unaenda unakuwa na nani? Unatembea na nani? Unaiga mifano ama tabia za marafiki wako. Pia kitu ingine ya pili, na tukifanya counseling huwa tunaangalia hii sana, ni kuangalia kwamba kama kuna family line. Kuna watu ambaye family line yao kuna watu walikuwa wanakunywa pombe. Na tukiangalia hii ni kusema hizi genes, na wewe huyu mtu ambaye amezaliwa, ni kusema hizi genes ziko na hii mambo ya pombe. Na tuna kitu tunachora inaitwa either family tree. Saa ingine tunaita genogram. Ni tunaangalia babu yako, nyanya yako alikuwa anatumia hizi vitu.
Oh yes.
Kama we unasumbuka na pombe, kuna kitu inaweza onyesha familia yako ilikuwa na haya mambo ya kutumia pombe. Kwa hivyo hiyo kitu pia ni ingine inaweza kuwa inasababisha. Kitu ile ingine ni environment. Unaishi wapi na unaishi na nani? Unaishi, watoto ambao huwa environment yenye wanaishi ni karibu na pub. Na tunaona sana sana, inaitwa NEMA.
Aha. Aha. Yes.
Huangalia sana karibu na estate na pale kuna watu wanaishi, kusikue na clubs na bar, ndio watoto wale wasiwe karibu na ile environment ya kuonyesha kama pombe ni nzuri.
Hayo ni ukweli. Na bar.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo inaweza sababisha watu wakaingia kwa pombe.
Wow, asante sana mtazamaji. Najua kwamba unatufuata moja kwa moja leo ndani ya nyumba tunaangazia swala nzito sana, swala la pombe na vile ambavyo pombe imeathiri familia na vile haswa ikiwa wewe ni mmoja wa wale walioathiriwa ama mwenzako ameathiriwa, je, ni vipi unaweza kukaa naye? Kwa hivyo unapotufuata wewe uliza swali lako tu, yuko hapa Monica kwa ajili ya kulijibu kwa 22914 na vile vile kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. Tuendelee.
Asante sana mtazamaji. Tukumbuke kwamba kunywa pombe ina affect ama inaathiri familia yote. Unaweza kusema si mimi nakunywa na sijali, lakini ujue psychologically na emotionally unakuwa affected kwa mwenzako ambaye anakunywa hii pombe, kwa sababu akija na makelele na hamjalala, ni kusema siku hii ingine hautakuwa na amani.
Ehe. Ni ukweli.
Mwenye anakunywa pombe akikuja, watoto wamelala, analeta makelele, inaathiri watoto. Mi mwenyewe naweza sema ni kitu ambayo iko karibu sana kwangu, kwa sababu baba yangu mwenyewe alikuwa anakunywa pombe, na ikakuwa ni vingumu sana nikiwa na mtoto hata saa ingine kuleta marafiki kwetu, kwa sababu nilikuwa nasikia naogopa kama tuseme ni Sunday, kwa sababu my father alikuwa DDO, Daily Drinker Officer, ambaye kila siku tulikuwa tunajua atakunywa, lazima atakunywa.
Aha. Ehe. Lazima atakuja. Ehe.
Na mimi hushindwa, kuna mambo ambayo mimi hujua leo ambayo sikuwa najua pale. Mi sikuwa, nilikuwa naona akiwa funny kwa sababu analeta majokes.
Ehe. Ehe.
Mama yangu alikuwa pale ameokoka na Yesu anamuombea, lakini sasa sisi tukiwa watoto tulikuwa tunafikiria mwenye anakunywa pombe ndiye mzuri kwa sababu hana shughuli.
Eh.
Lakini saa hii sasa niko mama, najua kwamba mama yangu alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuangalia kwamba sisi hatutaafektiwa na ile pombe, kwamba tutaendelea kusoma.
Aha.
Hivi ni kusema kwamba hata pombe inaweza sababisha watoto wasisome.
Sasa hivi umesema vizuri sana, kabla hatujasahau pale, mamako alifanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba nyinyi hamwathiriwi.
Yes. Yes.
Labda mama yenu aliwasaidia kivipi katika hali ile? Kwa sababu najua labda kuna watoto wanaotazama sasa hivi wako katika hali kama ile, wanaogopa hata wanaaibika, kujitambulisha kwamba mimi ni mtoto wa so and so, kwa sababu yule so and so anajulikana, yeye ndiye anaanguka kwa mitaro.
Ya, hiyo ni ukweli. Na ukiongea mambo ya kuanguka kwa mitaro, mi ni kitu nimeshuhudia.
Ehe.
Vile nimesema baba yangu alikuwa anakunywa. Ni kusema hata mimi nikitoka pale Sunday school nikikutana na yeye nilikuwa najificha sana asinione. Ndio hata niita jina, na wale watoto tunatoka na wao Sunday school, hata wakati nilikuwa wa youth wataanza kusema na baba yake yu ni mlevi.
Kwa sababu atakuita jina. Eh.
Kwa hivyo ni kusema hii kitu inathiri, ina affect watoto na njia kuu sana.
Yes.
Na nilikuwa hata saa ingine naogopa kuwaleta nyumbani marafiki wangu ndio wasikute ule baba. Kwanza Sunday afternoon, wakati mmetoka kwa kanisa mumehubiriwa, ilikuwa ngumu sana kuleta marafiki. Afadhali ningeenda hiyo, kulikuwa na revival niende, badala ya kuenda nyumbani, kwa sababu nilikuwa nasikia aibu sana.
Hivi ni kusema watoto ambayo wazazi wao wanatumia pombe huwa wanaathirika sana.
Mhm.
Mama yangu alikuwa anatueleza kwamba msijali, huyu ni baba yenu. Kitu ya kwanza alikuwa anatuambia wakati wote ni kwamba msijali, huyu ndiye baba yenu na hamtapata baba mwingine. Hiyo ni kitu ya kwanza, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nashindwa wote, by the way, wote wameaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu mama yangu alifanya kazi nzuri, hata kama ameaga nikimkumbuka na mkumbuka na uzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia baba yangu nitamkumbuka na uzuri kwa sababu singepata baba mwingine, na alikuwa pia na mambo yake mazuri hata kama alikuwa anatumia ile pombe.
True. Mhm. Mhm.
Umeuliza swali, watoto wale wanaathirika kiaje?
Mhm. Mhm.
Wanaathirika kwa sababu wanaona kama wanajifanya kama wanasikia kama ni wazima kuliko miaka yao.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati mwingi ulikuwa badala ya kufikiria mambo ya masomo unafikiria vile unaweza ficha, ufiche baba yako.
Mhm. Mhm.
Hiyo si responsibility ya mtoto.
Mhm.
Ama kusikia kama afadhali leo baba asikunywe. Kuna wakati hata tulikuwa tuna mnaomba, mnaomba, mnasema afadhali baba asikunywe.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwanza kuna wakati nakumbuka tulienda fellowship usiku.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na fellowship zilikuwa za usiku katikati ya wiki, na mkirudi mnakuja mkiomba awe amelala.
Mm. Mhm. Asiwe amekunywa.
Kukunywa amekunywa, yes, atakunywa. Ni kama tik, tulikuwa tunajua atakunywa, lakini tulikuwa tunaomba awe amelala ndio tukiingia tuweze kukula na tuweze kulala vizuri.
Eh. Mhm.
Sasa hiyo ni changamoto ambayo watoto wale wana wazazi wanakunywa wanapitia. Si kitu nzuri sana, kwa sababu hata sisi wenyewe ni kitu tumefanya counseling na my sisters, kujua kwamba kuna mizigo tulibeba kwa akili, hata si kama si mizigo physical, tulibeba kwa akili ya kuficha, kusikia hatutaki kujulikana, kusikia kama it is not okay.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo wewe mzazi ambaye unakunywa pombe, unaonyesha watoto wako tabia ambayo si nzuri, kwa sababu mlevi hakuna kitu hawezi fanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anaweza tu tokea pale asusu kama watoto wanaona, afanye tabia zingine ambazo si nzuri.
Ukweli. Mhm.
Na ndio tuko hapa siku ya leo tuongee, tusemezane, tuseme, tuulizane.
Mhm. Mhm.
Ni aje tunaweza saidia huyu mtu ambaye anatumia pombe.
Mhm.
Sitaki kumuita mlevi, nataka kusema ni a disease, ni ugonjwa, ni mtu ambaye anatumia hii pombe.
Mhm. Ni ugonjwa. Mhm.
Ni aje tunaweza cope na huyu mtu? Sisi tusikue mtu wa kuwasaidia, lakini tukue mtu wa kuwaonyesha hii kitu si nzuri.
Mhm.
Kwa sababu sana sana si kusema hii pombe hukaa kwa mwili wakati wote.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati ambaye huu mtu si mlevi.
Ukweli.
Wakati huu mtu si mlevi, wewe ambaye uko sawa, uko sober, unamwambia aje?
Mhm.
Huwa unamwambia ama unamkumbusha kuna tabia ambazo ulifanya ambazo ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Na watu walevi hawa, wakiambiwa hawataki sahi kusikia.
Mhm.
Wakati hawako walevi hawataki, they are very shy.
Mhm.
Hawataki kusikia mambo ambayo walifanya.
Mhm.
Wanataka kama kuonekana ni sawa.
Mhm.
Wanataka nyinyi mudance na wale kama hakuna shida.
Mhm.
Lakini ni kusema, si kusema hakuna shida. Kwa hivyo tuna mambo ambayo tutakuwa tunaangazia leo ni vile wewe na mimi tukiwa pale tuna mtu ambaye ako kwa familia yetu, ni dada yetu, ni ndugu yetu, ni bwana, ni bibi.
Mhm. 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 Mhm.
Unaweza cope aje na huyu mtu? Wewe usikue mtu, hatutasema usipende mwenzako.
Mhm.
Ni vizuri upende mwenzako, lakini ile ugonjwa ndio tunasema huwezi kuipenda.
Mhm.
Kwa sababu ukiipenda ni kama kwamba huyu mtu ataendelea kuikunywa, ataendelea kuona kama iko sawa.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo je, ni vyema mimi kumwambia, tuseme wakati ambapo yuko soba, wakati ambapo yeye si mlevi, ni vyema mimi nimweleze yale ambayo aliyafanya ama ninyamaze?
Asanti sana. Hilo ni swali ambalo ni zuri sana.
Mhm.
Mtazamaji, ni muhimu sana kumwambia mwenzako, mtoto wako, mume wako, mke wako, ile tabia ambayo hufurahishi nayo.
Mhm.
Na tumekuwa hapa tukisema mambo ya communication.
Mhm.
Communicate, communicate. Kwa sababu ukinyamaza ule mtu ataweza kusema mambo yote iko sawa.
Mhm.
Lakini ukimweleza vile alikuwa anafanya, unamweleza aje pia.
Mhm.
Kwa sababu pia inaweza kukuaffect, ukisema utamweleza na kelele.
Mhm. Mhm.
Ukianza kupiga kelele, unaambia mwenzako, ulifanya mbaya, unapiga kelele, huna control, haitamsaidia. Lakini ukifika pale unaeleza mwenzako, na upendo. Tumesema upende mwenzako, upende mtoto wako mwenye anatumia hizi vitu. Lakini si kusema utapenda ile ugonjwa ako nayo ya pombe. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kumweleza, wakati unakunywa hizi vitu unafanya mambo ambayo ni aibu. Ukifanya hii mambo kuna ugonjwa unaweza jiletea. Unamkumbusha hata wakati, saa hii zile ulikuja, wakati usiku sana na inaweza kukuathiri, unaweza kupata accident na haya mambo yote. Na ni vizuri pia ukue careful, usiingie kwa dance ile ako nayo hii ya kusikia like iko sawa. Ni vizuri sana ukue careful, usijiingize kwa haya, kwa sababu ukijiingiza ni kama unamsupport, ni kama unamwambia tuko sawa.
Wow, kwa hivyo mtazamaji, najua kwamba unaendelea kuelimika, unaendelea kupata mawaidha ambayo yanatupaswa sisi kufanya wakati kama huu, wakati ambapo wenzetu wa ndoa kuna uwezekano mkubwa kwamba wameathiriwa, na hata kama wewe katika familia yako, the nuclear family, hakuna mtu ambaye ameathiriwa, labda kule ulikozaliwa, vile Monica anasema yeye alizaliwa katika familia ya baba ambaye alikuwa mlevi, amesema hataki kumuita mlevi, baba ambaye alikuwa ameathiriwa na pombe. Labda hata wewe ulikozaliwa vile vile umeishi katika mazingira kama haya, na ndani yako hata leo hii bado unaumwa sana. Ukiimagine ile aibu ambayo ulionyeshwa ukiwa high school, ama siku moja umeambiwa uende ulete mzazi, alafu ukaleta babako amechapa vizuri, ako sawa, akakuaibisha. Hayo mambo yalikuumiza ndani ya moyo. Tungependa sana kujua if you have ever been affected, na kama una swali lolote endelea kusema nasi kwa 22914, 22914. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi.
Pokea sifa e Mungu, sema. Pokea sifa e Mungu, e. Pokea sifa.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Aha, ni afueni kwako wewe mtumishi wa Mungu uliyekuwa ukitafuta platform ya kueneza Injili. Kituo cha Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM vinatoa fursa hii kwa watumishi wa Mungu na makanisa ambayo yangependa kupeperusha ibada zao kupitia runinga na redio. Kwa bei nafuu, kituo hiki kinakupa fursa ya dakika 15, dakika 30, dakika 45 na saa moja katika kupeperusha mahubiri na ibada za kanisa. Kwa habari zaidi, zungumza na meza yetu ya mauzo kupitia nambari hizi za simu 0705 477 772, 0705 477 772. Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM, tumaini lako.
Nimeishi kwa nyumba yako miaka mingi.
Dunia nzima imekumbwa na mahangaiko, masumbuko mengi, mawazo kuhusiana na majanga yanayokumba wananchi na wanadamu wote. Taifa letu la Kenya pia limekumbwa na majanga haya, ugonjwa hatari wa korona ama ukipenda COVID-19, mafuriko, nzige. Mambo haya yote yamesababisha vifo vya watu wengi na kote ulimwenguni maelfu wamepoteza maisha. Wakristo nao wakaungana pamoja, makanisa wakiomba kwa sababu ya majanga haya, Mwenyezi Mungu akaweza kuyaondoa. Siku ya Alhamisi, ibada ya maombi kwa taifa kupitia runinga ya Mwangaza itaongozwa na kanisa la Kenya Assemblies of God, yani KAG.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Pokea sifa e Mungu, sema. Pokea sifa e Mungu.
Karibu sana tena sana, bado tumo ndani ya Mwangaza Asubuhi, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu hadi siku ya Alhamisi, siku kama ya leo, siku ya Alhamisi, siku ambayo sisi huangazia sana maswala yanayo kabili familia zetu, maswala ambayo yanatusimamisha sisi kama wanafamilia na maswala ambayo yanatusaidia pia sisi kuwa in a better position ya kutoa msaada kwa wale wanaotuhitaji. Karibu sana tena sana. Leo tunaangazia swala nzima la pombe katika familia na dada Monica yuko ndani ya nyumba kwa ajili ya kutueleza mengi zaidi na zaidi. Karibu sana Monica, uweze kuendelea.
Asanti sana Celestine. Mtazamaji, ningependa kusema kukiwa na shida ya pombe ni vizuri kuangalia kama imezidi na kama mko kwa danger, mko kwa hatari. Hakuna haja ya kuweka watoto kwa hatari. Ni vizuri kuangalia kama mko kwa hatari, lakini kama ni pombe ile haileti hatari ama danger ambayo inaweza patikana pale, ni vizuri pia kuencourage mwenzako kama uko kwa ndoa, kuencourage huyo mtoto wako ama ndugu yako ambaye ama dada yako ambaye anatumia pombe ama dawa za kulevya. Tunaongea mambo ya pombe, lakini dawa za kulevya ni aina mingi. Lakini leo tunaangazia mambo ya pombe. Kwa hivyo kama hakuna danger, ni vizuri unaendelea kumuencourage, lakini kama unaona hii pombe inaweza leta danger, usikae pale tu ukisema siku moja ataacha, na mtu anakuambia na siku moja nitakuua, na siku moja nitakufanya. Ni vizuri pia kukua careful.
Sasa afanyeje kwa hali kama hiyo?
Asante.
Wakati ambapo anakuja na ananiambia Sele, siku moja nitakuua. Nifanyeje sasa?
Kuna umuhimu wa kutafuta counseling ama kutafuta mtu anaye usaidizi. Aidha kwa familia. Hakuna familia haina either an uncle, mtu ambaye mnaweza ongea na yeye. Ama pia kwenda kwa kanisa, kuna ule kama ule mwenye pastor, kuna elders, hao wote wanaweza saidia.
Pastor.
Na pia kuna counselors ambaye pia ni wa kanisa na wale wako community kama sisi ambaye huyo tunasaidia. Kitu ile nasema na ni muhimu sana ni usinyamaze, mtazamaji, na shida yako. Ongea, usifiche. Kuna ile ati tunataka kuficha, kuweka familia yetu ni kama kusurround, kujificha. Usijifiche na shida, kwa sababu siku ile itakuja na ukatwe na hiyo panga ama hiyo kitu anakuambia, itakuwa wewe mwenyewe ama watoto wako watasuffer.
Ukweli.
Na vile pia nataka kusema watoto ambao wamekuwa kwa hii hali, kama wazazi wanakunywa, mzazi mmoja anatumia hizi pombe na watoto wako affected, kuna kitu inaitwa trauma, ambayo ni kidonda inaweza shika wale watoto.
Oh, yes.
Ni vizuri wale watoto watafutiwe counselor ambaye ataongea na wale, ndio ijulikane hiyo depth imefika wapi. Sisi wenyewe tulisaidika kwa sababu mama yetu alikuwa anatupeleka kwa kanisa. Na tukiwa pale Sunday school, tukiwa youth, tulikuwa tunaenda kwa seminar, tuseme kama hii tunafanya ni kama seminar. Kwa hivyo tukiambiwa youth walikuwa wanabaki ndio waende kwa seminar, sisi tulikuwa pale na my sisters tukienda. Kwa hivyo ile kitu haikutu affect sana, kwa sababu tulikuwa tunapata acknowledgement kwa kanisa, tulikuwa tunaletewa watu kwa kanisa ambao walikuwa wanatufundisha na wanatuambia tusibebe mizigo ya wazazi. Hata kama ingetu affect, haikutu affect pale. Na pia mzazi ambaye hatumii pombe ni vizuri akuwe support sana kwa watoto wake. We ambaye uko sober, hutaenda na hii rhythm ya mwenzako ambaye anatumia pombe, mkae pale tu ati ni kufichiria. We ongea na watoto wako, wakifika umri ambayo wana understand, wanaona, wanajua, waelezee kwamba hata kama yes tunaomba, kuomba ni muhimu, lakini tunaweza musupport baba yetu, mama yetu na kumuombea na kumu encourage kama hajakunywa hii pombe anakuwa sawa.
Amen. Kuna swali hapa, anajiita Evarista.
Yes.
Anasema kwamba Sele, uliza dada Monica, mimi niliolewa, mme wangu hakuwa mlevi. Na alipoanza kulewa, yeye hulewa kila wakati vita. Tumempeleka mpaka rehab, lakini anatoroka, anarudi nyumbani na anaendelea kulewa. Tumsaidie namna gani?
Asanti sana mtazamaji kwa hilo swali. Ni swali ambalo najua liko na watu wengi sana. Wakati tunafanya counseling, hakuna wiki ambayo huisha bila kupata concern kama ile, ama mtu anauliza maswali kama yale. Niliolewa, hakuwa anakunywa pombe. Na niliona Mr. Prince ambaye alikuwa mzuri.
Tall, dark and handsome.
Ehe, tall, dark and handsome. Lakini nikiingia pale kwa ndoa akaanza ni vile akasema sasa tuko sawa, akaendelea na maisha. Wakati tunaenda kuolewa ama wakati watu huenda kwa ndoa, kuingia kwa ndoa, kuna mambo mengi ambayo tunaita dark spot ambayo hujajua. Na sasa vile mtazamaji amesema sasa ako kwa ndoa na wamemsaidia, kwanza ni hongera kwa huyu mtazamaji. Wamejaribu ama hata wamempeleka kwa rehab,
Rehab, lakini anatoroka anarudi home.
Ni sawa tu, hata kama anatoroka, at least you are doing something. At least umefanya kitu. Kitu moja nataka kuambia huyu mtazamaji ni kwamba usi lose hope. Si kusema imeisha. Jaribu tena. Tumesikia watu wengi wameenda rehab moja, one after the other, na mwishowe inakuwa sawa. Tukiendelea na kuwaombea, endelea tu kumuencourage, endelea kukua na matumaini. The worst mtazamaji unaweza fanya ni ku lose hope na kukosa matumaini. Wewe kuwa na matumaini kwamba mwenzako atakuwa sawa na siku moja ataacha hii pombe.
Amen, amen. Ninapoangalia hapa anaitwa namna gani? Anaitwa Salome. Anasema kwamba the issue of alcohol is almost in every home. So yeah, maoni yake ni kwamba ni vyema watu waokoke tu, waachane na pombe. Do you think salvation, yes, it is very important that si wote tuokoke. Lakini je, unadhania kwamba wokovu unaweza fanya mtu akaacha kunywa pombe?
Hiyo ni swali ambalo ni nzuri sana. Mambo ya salvation, mambo ya Mungu, tunajua ukuu wa Mungu.
Yes.
Hakuna kitu hawezi badilisha. Hata ile jambo ambalo ni ngumu sana, tumemuona akifanya maajabu.
Amen.
Na we still believe in miracles. Si kusema Mungu hawezi badilisha.
True.
Hawezi badilisha situation. Ni vizuri kuendelea, kuombea huyu mwenzako. Lakini before sasa hiyo salvation ikuje, kwa sababu ni Mungu mwenyewe and his mercies ambaye huokoa.
True.
Lakini sasa before watu wote waokoke, imagine kama ni sisi tu, kama tuseme ni sisi tungekuwa tunaokoa watu, tunasema okoka, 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 tungekuwa tunaambia mtu wewe na wewe na wewe okoka. Lakini grace of God is sufficient.
Sufficient.
Na ametupatia free will ya either kuitikia kuokoka ama kukaa vile unataka.
Amen.
Tunajua kuna power in prayers.
Yes.
Lakini before huyu mtu abadilike, tutamsaidiaje? Kwa sababu tuko na hawa watu kwa familia, tuko na hawa watu kwa community. Hatuwezi achia Mungu kazi, kwa sababu sisi ni mikono ya Mungu, sisi ni mdomo wa Mungu. Wakati unaambia huyu mtu ambaye siku ile si mlevi, unamwambia kama ungekuwa hivi, kama acha kukunywa pombe ungekuwa mzuri. Wakati unamwambia ni Mungu anakusaidia, na wakati unamueleza Mungu atafanya kazi yake wakati wake. Lakini usiwe na denial. Ubaya wetu wa Kristo saa ingine tunakuwa na denial. Na denial ni kusema ni kwamba Mungu atakuja abadilishe mambo yote, na hatujaambiwa hatutapitia mashida.
Of course.
Tutapitia mashida hata kama tumeokoka, hata kama hatujaokoka.
Aha, kwa 22914 naambiwa Sele usitaje jina langu na sitataja, asante sana. Anasema mimi mme wangu ni pasta. Lakini amelemewa sana na ulevi. Hata kabla hajaenda madhabahuni anasema, okay, let me quote, yeye husema anajaribu sana kuacha pombe lakini ameshindwa. Asaidiwe namna gani? That is in relation to the other question.
Asante sana. Hiyo ni swali ambalo ni nzuri sana, kwa sababu watu wako affected. Yes, watu ni Wakristo. Tunashukuru Bwana, lakini watu pia wanaendelea na ulevi. Sijui kama watataka kusema ati kanisa yetu ime allow, sidhani kama kuna kanisa ina allow, sidhani kama kuna kitu kama hiyo. Mtazamaji, kitu moja ningependa kukuambia ni kwamba usifiche ulevi wa bwana yako.
Yes.
Kwa sababu ile kitu ambayo tunafanya sana ni kuficha. Unataka watu wasijue, unataka kuleta ile face ya kuonyesha kila kitu ni sawa. Lakini kwa ndani yako ukifunguliwa hivi roho yako, kuna mambo ambayo unapitia. Tusifiche walevi kwetu nyumbani. Tulete, hata kama ni huyo ambaye anaenda kwa, anaambiwa ni pastor, anaenda kwa kanisa, ni vizuri kwa sababu kila pastor ako na ule ako juu yake.
Yes.
Enda kwa kanisa useme, tomboa hizi siri ambazo unaficha, hutaki watu wajue, ndio aongeleshwe, asaidiwe.
Aweze kusaidiwa. Ukweli kabisa. Na vile ambavyo dada Monica amesema pia ni kwamba kuna kitu kinaitwa mti wa ukoo, mti family tree. So kuna uwezekano kwamba wewe ni mtumishi lakini bado kuna mizizi na kuandama. Vile ambavyo anasema tafuta yule aliye juu yako, ama nyi wote mnajua kwamba pastors hubarikiwa na wako anointed in different ways. Tafuta yule mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye atakusaidia katika hali hiyo. Asante sana.
Asanti mtazamaji, natumai tunaendelea vizuri. Kuna mambo ambayo nataka kutaja kwa haraka sana, vile tunaweza saidia mwenzetu ambaye anatumia pombe. Kitu moja ni kwamba to stop ama tuache kujaribu kumwachisha. Na hii ndio kitu sana sana watu hufanya. Unataka kumwachisha na msomo, unataka kumpatia lecture ndio aache. Tulisema pombe ni ugonjwa. Na ugonjwa ni lazima utibiwe. Na ndio tukasema wakati mwingine watu huenda kwa rehab, watu wengine huokoka. Ni kweli mimi nishashuhudia watu huokoka na Mungu anawasaidia, wanaacha pombe.
Wanaacha pombe.
Kwa hivyo si kusema hata kuokoka haitafanya mtu kuacha pombe. Lakini kuna ile kusaidiwa, kusaidiwa na njia tofauti. Lakini kusaidiwa ama kusaidia mwenzako na mtoto wako si kusema ati wewe uwe unamlecture. Si wewe na kulecture kwako kutafanya mwenzako aache kukunywa pombe. Ni yeye siku moja atakata kauli, aseme kutoka leo nitaanza kidogo kidogo kuacha. Tunasikia hata kwa rehab wanaenda wanapatiwa kidogo kidogo, ama kuna dawa zile wanapatiwa ndio ile pombe ikaweze kuisha kwa mwili. Kwa hivyo hiyo kupiga kelele haitafanya mwenzako kuacha pombe. Kwa hivyo usishinde unapiga kelele, unamuonyesha kwamba kelele yako ndio itafanya aache hii pombe. Kitu ile ya pili pia tunasema ni kwamba you detach with love. Detach with love ni kusema unapenda mume wako, unapenda bibi yako, lakini hupendi ile kaugonjwa ako nayo. Kwa sababu tunajua kwamba wengi hutaka hata kutoa ile mess mwenzako amefanya. Kama alikuja akatapikia kiti, unataka kupanguza ndio asubuhi akiamuka ufiche.
Sasa ufanyeje?
Unatakikana wakati mwingine unamwachia ndio asubuhi hata ukimwambia hii kitu ulifanya, anaona kweli hii kitu nimefanya.
Aione.
Lakini ukianza kuficha ficha ni kama unapenda mwenzako na unapenda ile disease ako nayo. Kwa hivyo ni vizuri kudetach, unajiondoa pale, si uigizwe kwa hii mix, kwa sababu tuseme ni bwana anakunywa pombe, ukijiigiza kwa hii mix mtalea watoto aje? Tuseme ni huyu bwana anatumia pesa zote kwa ulevi. Akitumia pesa zote useme ati uendelee kumwambia ni sawa, uanze kusema ni sawa, tutaendelea hivi, ni sawa tu, hata akikunywa bado anakuja tu. Ni vizuri kumuonyesha kwamba hupendi ile tabia yake na kumweleza sana sana wakati hajakunywa hii pombe, ndio hata muweze kuelea watoto, kupeleka watoto shule. Kwa hivyo nasema si vizuri kujiigiza kwa ile mix. Yes, unapenda mwenzako, unapenda huyo ndugu yako, unapenda huyo mtoto wako. Na kwanza inakuwa ngumu sana kwa mama na mtoto wake kijana kama anakunywa pombe, kwa sababu unapenda huyu kababa yako, unapenda huyu mtoto wako, unataka kumficha, hata hutaki baba yake ajue. Hata akikuja usiku unamfungulia na style, wacha kumuenable. Hiyo ndio tulikuwa tunaongea mambo ya kuenable. Yes, mpende, lakini pia umpende ukijua kwamba hupendi ile tabia ambayo anafanya.
Wow, alafu kuna Val Val anasema most of the family wanapitia changamoto na pombe including ya kwetu. Yes, you give them food, you advise, but after that jioni yenyewe it becomes worse, especially Sunday after kusikiza neno anapitia kwa mama before hata afike kwa nyumba. Huyo mtu msaidie aje?
Asante. Okay, hiyo ni swali ambalo ni nzuri kwa sababu tumeathirika. Sijui kama kuna familia ambayo imeweza simama iseme hatujaathirika na hii pombe.
Ukweli.
Na ubaya ama sijui ubaya kwangu ni ubaya sana wa pombe ni kwamba hakuna mtu hawezi afford pombe.
Kuna pombe za hali ya juu sana, unasikia watu wanatumia mamilioni ya pesa. Na pia kuna hii pombe ya dakika kidogo, unasikia mtu anatumia 20, anatumia pesa kidogo sana na zinapatikana kwa urahisi.
Na zinapatikana kwa urahisi.
Sijui vile tutafika wapi, government itusaidie hizi pombe kwa sababu zimekuwa shida sana. Na vile tu huyo mtazamaji amesema ati Sunday afternoon ameenda kwa kanisa, amesikia neno imeingia.
Amesikia neno kwanza siku kama ya leo, especially Sunday after kusikiza neno, ndio anaenda anapitia kwa yule mama nani yule anauza.
Yes. Yeah. Niambiwe kwamba hiyo tabia haiko sawa, hiyo mienendo haiko sawa. Akuwe na mtu anamuongelesha. Kuna watu ambao wameongeleshwa na mwishoe baadaye wanabadilika. Na ndio nashukuru Bwana kwa Mwangaza TV ambaye wanatuletea hii kipindi. Ndio wewe ukiwa pale nyumbani, ukiwa na mtu kama huyu ako na hii shida ya pombe, ujue kuna kitu ambaye unaweza fanya ya kumsaidia, lakini si kitu ya kumsaidia kuongeza kukunywa. Umuongereshe na umwambie, hii kitu inatudhuru hivi, hii kitu hata wewe inakudhuru kiafya namna hivi.
Na sasa Monica, tufanye namna gani kwa wale ambao wakati ambapo hawajalewa, ni watu wapole sana, na wapo ambao ukianza kuwaongelesha wanakurushia mkono na wanaenda, they are not ready to listen, yani hawataki kusikia yale machafuko walioyatenda na ile tabia walioitenda. Ukianza kuwaongelesha wao wanaondoka, wanaenda, ni kama unawasukuma tena kurudi kwa pombe.
Kitu moja nataka kusema ni kwamba si rahisi. Hata hii ugonjwa ni kama ugonjwa wa sukari na wa high blood pressure na ugonjwa ingine yoyote. Kwa hivyo si kusema ni rahisi hata huyu mtu kuacha mara moja. Kitu ile maybe tutaangazia siku nyingine ni kwamba hii ugonjwa ina affect hata akili ya mtu. Tabia zingine hawa watu ambao wanatumia pombe hufanya ni kwa sababu akili zao zimeshrink, zimekuwa na kashida. Hivi ni kusema hata reasoning ya huyu mtu, unakuta kwamba huyu mtu ako na masomo, mtu alikuwa na kazi nzuri, lakini amepoteza vile kwa sababu ya pombe, akili zake zimeshrink.
Kwa sababu ya pombe.
Hayuko vile, hayuko sawa. Kitu moja nataka kuambia mtazamaji, usi lose hope.
Amen.
Endelea kufanya kitu, endelea, topic ya pombe ni topic ambayo ni kuu sana kwa nchi yetu. Na ningeomba tuendelee kuwaongelesha, tuendelee kuambia madhara ya hii pombe, kwa sababu hakuna pahali pombe hujenga. Hata kama watu wanasema ati ni unasikia vizuri, una relax, after kurelax unaingia kwa shimo. Kwa hivyo hakuna wakati pombe itakusaidia. Na kwanza unaanzaga pombe, kuna hata cycle, kuna cycle ya pombe ambayo labda hatutapata wakati wa kuongea mambo ya hiyo yote leo, ambayo unaanza wewe mwenyewe unajipeleka kwa pombe. Unajipeleka tu ukitoka kwa kazi ama unapata dakika kidogo, ni wewe unajipeleka pale. Na hata tunajua kwa mazishi, watu wale wanatumia pombe, hata mkienda ushago gani ni lazima wajue den ya pombe. Wanatafuta, mimi sijui kama wananusa ama ni nini, lakini wanafika pahali hata kama ni ile ndani ile ushago, unaona wanatafutana, hata ni kama hawaendagi mazishi, kwa sababu wakifika pale wanataka kukunywa pombe. Unajipeleka, si ndio tumesema cycle inaenda hivyo, unajipeleka. Lakini wakati unafika addict, sasa si wewe utajipeleka, ni mwili itakuwa inakuitisha, ina demand. Ina demand, inasema tunahitaji. Na hiyo sasa ni mambo ya akili, kuna kitu, kuna vitu kwa kichwa ambazo zinaitisha, zinataka hiyo pombe. Kwa hivyo mtazamaji, kabla ufike pale, mwili ianze kukwambia tunataka pombe sasa. Si wewe unajipeleka, ni sisi, ni mwili.
Ni mwili, ni system.
Ni mwili, ni sisi tunataka. Kabla ufike pale, na tunajua hata kuna kutetemeka kama hujakunywa hii pombe.
Oh yes,
Ni kusema umekunywa pombe, hata watu wengine hupimwa, wanaambiwa damu imejaa pombe. Na hata wanapatiwa mawaidha na wanaambiwa usipoacha hii pombe itakuelekeza kaburini. Mtazamaji, before ufike pale, we umeanza pombe kidogo kidogo, afadhali uachane nayo. Na wewe ambaye umefika pale tunaita rock bottom, ambaye umefika pale chini, afadhali utafute usaidizi. Kuna rehab centers, tunajua hata hapo nchini kwetu, most big hospitals iko nayo, tuko Iko Mathari Hospital ambaye husaidia sana. Tafuta pale unaweza enda, na kuna nyingi ambazo ni private ambayo ziko huku nchini. Tafuta pale unaweza saidika, na ukisaidika pia utasaidia wengi ambaye una affect, unadhuru kwa sababu ya hii pombe.
Wow, kabisa kabisa. Kuna jamaa amesema hapa, I think ni the same thing. Kunao kama hawajakunywa hawawezi hata ongea. Wao ni kama bubu kabisa. Hata ukiwapa advice hawasikizi, wanakuangalia tu ama wanajipa shughuli. Nafikiria hilo umejibu. Asante sana. Bado tunazungumzia hili jambo nzito sana la ulevi katika familia na vile ambavyo imeathiri familia, na ni vipi wewe ambaye haujaathiriwa unaweza saidia mwenzako, unaweza saidia yule mzazi wako, unaweza saidia yule mtoto wako ambaye ameathiriwa. Tunaendelea kuelimishwa naye Monicah Kariuki ndani ya nyumba.
Asante sana. Mtazamaji, point ingine ni kwamba tunatakikana kuset boundaries. Kujua kwamba mtu ambaye anatumia hizi pombe anaweza kukudhuru. Kwa hivyo ni wewe ujue utaishi aje na huyu mtu. Ujue kwamba kitu ile anafanya hata ukiweka kwa roho, mwishowe inakuaffect all areas, area zote za maisha yako. Tuseme hata spiritually, wewe ni mtu unaomba, wewe ni Mungu, mtu ambaye anaamka asubuhi na mapema kuomba. Na itakuaffect kwa sababu mwenzako akija usiku utakuwa affected. Kwa hivyo kuna umuhimu ujue vile we utajiset, utakaa aje kwa akili yako, utajiset aje ndio hii kitu isikuaffect. Na kama kuna kitu ambayo unatakikana kumsaidia, unaendelea kumsaidia. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wewe ujijue utaishi aje na mwenzako, kwa sababu pombe tumesema ina category. Kuna ule anakunywa unaona kama haina shida, lakini tumesema unaanza vile pole pole, lakini mwishowe inaleta shida. Wewe set boundaries, ujue hata mwenzako ataishi aje, na unamuongeresha, si anakuja usiku anaamsha watoto. Na tuseme watoto wakati watarudi shule, mwenzako amekuja usiku ati anataka kuona watoto usiku, unamweleza wakati hajakunywa pombe, unamwambia singependa uwe unaamsha watoto. Kwa hivyo uset boundaries za kujua mutaishi aje na huyu mtu. Kitu ingine, na nimerudia hii, usienable mwenzako kukunywa pombe. Usikue huyu mzazi ambaye anapatia mtoto wake pesa nyingi sana mpaka zinabaki za pombe. Ukue careful, ukue unaangazia, unaangalia vile unaweza msaidia kuacha pombe, lakini si umpatie pesa.
In regards to that, kuna swali hapa. Unasema kwamba unaitwa Jen Kariuki, anasema kwamba salimia sana Monicah, nimekusalimia sana.
Nimesalimika.
Anasema praise Jesus Cele. Mimi nina swali. Swali lake ni hili kwamba yeye bwanake alikuwa anaitisha pesa kutoka kwake. Bwana alikuwa anaitisha pesa kutoka kwangu, na nikikataa kumpea anabeba vitu vya nyumba anapeleka kule pombeni anakunywa navyo. Ameuza TV, ameuza maflask, hata sahani sina kwangu. Nimsaidieje?
Mtazamaji, hilo ni swali ambalo ni nzuri sana kwa sababu wengi wameathirika. Tumesema kuna stages za pombe. Hiyo mtu anafika kuuza vitu za nyumba ni kusema ako na addiction. Amefika pale rock bottom, ni kusema ni lazima mwili itaitisha.
Lazima.
Ni lazima ukunywe, na kama hukunywi either unatetemeka ama unasikia huko sawa. Hivi ni kusema kwamba kuna shida na huyu mwenzako, sijui kama umempeleka ama amepelekwa na familia kwa rehab. Familia wengi hujaribu sana na wanakusanya pesa, wanapata mikutano na ndio wanapeleka wenzao kwa rehab center. Familia nyingi imefanya hii na kuna testimony, na ningependa labda mtazamaji aseme kama atuambie kama kuna testimony ambao walisaidia mwenzao na akaachana na hii mambo ya pombe. Kwa hivyo hiyo ni ngumu. Sijui ni nani anakusaidia, ongea na mtu, ongea na mtu wa familia, ongea na an elder huko kwenu. Sijui ni nani bwana yako husikia kwa familia. Ongea, usikae na hii shida peke yako, usikufe peke yako. Ongea na ndio usaidike. Hata kama ni mtu ambaye anaogopa sana, hata kuna watu wengine, huyu mtu ambaye anatumia pombe, kuna mtu hata hawezi taka ajue kwamba anatumia. Huyo mtu ambaye anaogopa, enda umweleze.
Umwambie hiyo story ati anauza hizi vitu. Endelea kumsaidia. Kama huko kwa danger, mwenzangu ambaye umeuliza hili swali, kama wewe unajua huwezi, you know, hakuna huko kwa danger, tunaongea mambo ya mtu hawezi kukuua, hawezi kukutendea, ni kuuza tu zile vitu. Endelea kumu-encourage aachane nayo, na unamuonyesha tunaathirika aje. Endelea kuongea, mwambie, mwambie tena na usichoke.
Aha, my father ni mwalimu, lakini pombe ilimfanya aachane na hiyo kazi kabisa hadi leo hii aliachana na kazi kwa sababu ya pombe. Kwa hivyo hayo naona ni baadhi ya yale madhara ambayo tunayapata wakati ambapo mtu anaathiriwa na pombe.
Kweli kabisa, Celestine, watu kuna madhara mengi. Ni ile ya kuachishwa kazi, ile ingine watoto hata wanakataa kusoma kwa sababu hakuna fedha. Na hapa pia ni kusema mwenzako mwenye hatumii pombe, ni vizuri ajue vile familia yake itaishi, vile ataweka pesa. Kweli kwa ndoa tunasema tusiwe na akaunti za kuficha, lakini sasa tuseme mwenzako anatumia pesa vibaya, na wewe unajua kwamba akitumia hizi pesa watoto hawatarudi shule. Ni vizuri uombe Mungu akupatie wisdom na knowledge, yes, hekima ya vile utakaa vizuri, utakaa na ule mtu, yes, unampenda na unamu-encourage, lakini ujue vile utatumia zile pesa vizuri. Nilishare na mtu akaniambia alienda kazini kwa ule mzee wake, akasema kiwango fulani, najua hii ni ngumu sana kwa wanaume, kiwango fulani iwe inaenda kwa school fees direct ya mshahara. Alienda akaongea na ile organization akasema kwa sababu hii pombe imefika pahali, ni ile ya kuuza vitu, ni ile ya kutumia pesa yote. Akaongea na ule mkubwa akamwambia hii pesa fulani, kiwango fulani nataka isiwe inatufikia, at least inaenda shule, na ndio ikienda shule inalipia watoto. Kwa hivyo kuna vile wisdom, hekima ambayo Mungu anaweza kukupatia, na ujue vile utasupport watoto wako, vile utajisupport na pesa yako yote ya ile mnapata isiende kwa pombe.
Wow, wow, wow. Himizo nzuri hilo kutoka kwako. Mwenyezi Mungu akupe hekima, ujue vile ambavyo utaweza kuendeleza maisha pasipo wewe kuumiza wala kudharau mwenzako. Na naona masaa yetu yanaendelea kutoroka toroka. Labda tufanye kukamilisha kutoka kwako.
Asante sana Celestine. Mtazamaji, natumai tumeongea machache kwa sababu mambo ya pombe imeathiri kila familia. Lakini hatuta lose hope, hatutafika mwisho. Tutaendelea kuongelesha, kuwasaidia, kuwapeleka kwa rehab, kuwapeleka pale wanaweza saidika. Nikikuja kumalizia nitasema kwamba wewe kama uko na shida ya mwenzako, mtoto ama mwenzako ama mtu wa familia anatumia hizi pombe, tafuta support ambayo unaweza pata. Kuna support nyingi, nimeongea mambo ya support ambazo ziko. Kuna organizations ambazo husaidia watu kama AA, wanasaidia watu. Kuna rehab kama Mathare na zingine private ambazo husaidia watu. Peleka mwenzako, na wewe mwenyewe ukiwa umeathirika, ongea na wengine ambao wanapitia shida kama hii. Usifiche, ongea na wengine ambao wanapitia shida hii. Sikia mwenzako alifanya aje, ndio akasaidia mwenzake. Na mwisho kabisa tukumbuke kuomba kila siku, na tusichoke na kuombea wenzetu hata kwa nchi yetu ambayo wanatumia pombe. Tuendelee kuwaombea bila kuchoka. Tuendelee kuomba, na mwishowe hata hizi pombe ambazo ni nyingi sana, tunajua serikali imejaribu, lakini tuendelee kuomba kwamba kutafunguliwa njia nyingi tofauti tofauti ambazo zitatasaidia watu wale wanatumia pombe.
Wow, asante sana tena sana. Katika hali ya kukamilisha, asante sana Protas, nimekuona unatufuata moja kwa moja. Wewe ndio ulikuwa umetumia ujumbe kwamba babako aliacha kazi kwa sababu ya pombe. Minsale tunasema kwamba unatufuata, alafu nasema hawa watu wa pombe mara nyingi sana, yani heri wakose hata unga, lakini pesa ya pombe lazima wanakuwa nayo. Yani mostly teenagers, they rather lack pesa za food, pesa za kununua kitu, lakini ya pombe Lazima wanaipata. Natumai kwamba tumesaidika hapo. Shosho watu ana, asante sana, unasema unaendelea kututazama ukiwa Kiganjo. Mwenyezi Mungu akubariki. Protas, thank you so much. Valvale, nimekuona huko ndani ya nyumba. Jen Kim unasema unafuata kabisa kabisa. Charles Ireri unasema uko ndani tena sana, Mungu akubariki. Pastor Kamau Mumbi, asante sana. Unasema uko ndani. I wish ningepata ujumbe kutoka kwako iwapo katika huduma yako kama mtumishi ushawahi kutana na watu wa aina hiyo. Asante sana. Elijah unasema good morning, uko ndani tena sana. Ikiwa zimebaki dakika 3 itimie saa 2:30, masaa ambayo nataka kidogo tuchukue pumziko, alafu tukirudi tutakuwa katika hali ya kukamilisha kamilisha. Na kwa mengi sana sana yale ambayo ungependa kujua, ni muhimu sana utafute ile Monica anasema support system. Hata kama unaogopa bwanako, zungumza na babake, labda zungumza na yule rafiki yake ambaye anamheshimu sana, zungumza na yule mtumishi wa Bwana, zungumza na yule counselor wherever he or she is, ili uweze kusaidika, nasi sote tutaweza kuinuka na kusimama tena.
Pokea sifa e Mungu, sema. Pokea sifa e Mungu, e. Pokea sifa.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako. Baada ya kukatiza huduma zetu kwa muda kutokana na janga la COVID-19, sasa chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving tumerejelea huduma zetu, na hii ni baada ya kuhakikisha kwamba tumezingatia mikakati ambayo imetengwa na serikali kuu, Wizara ya Afya pamoja na NTSA ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hapa tunatumia mtaala mpya wa NTSA na tunafunza vitengo vyote vya udereva kuanzia Class A ambapo unafunzwa kuendesha pikipiki na tuktuk, Class B ambazo ni gari ndogo, Class C hizi ni gari za kubebea mizigo na Class D ambazo ni gari za kubebea abiria. Wakufunzi wetu ni wenye tajriba ya juu na wamehitimu hivi kwamba wanahakikisha umewajibika na utaweza kutumia barabara za kisasa. Zaidi ya hayo, hapa tuna magari mengi ya kufanyia practicals na hivyo kuhakikisha kila mwanafunzi amepata fursa ya kutosha. Malipo yetu ni nafuu na unapomaliza kozi ya udereva tunakushughulikia hadi unapopata leseni ya kisasa, yani digital driving license. Jisajili leo upate 20% discount. Tutembelee katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, orofa ya 5. Simu ni 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence. Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.